Basi kwa majina naitwa Robert Kinyang, mkaaji wa Kacheliba North. Siku ya leo Mungu ametuleta mahali hapa kwa mambo ambaye inafanyika kwa MP wetu Titus Lotee ambaye inasamoniwa siku ya leo. Basi tumekuja kushuhudia mambo ambayo inafanyika mahali hapa siku ya leo, na mambo ambayo inafanyika siku ya leo ni mambo ya amani. Basi vile tukiona hapa mbele ya court mchanganyiko wa watu wote, haujui Pokot na Turkana mnani. Kwa hivyo hiyo ni amani ya kwanza ukiangalia hapa mbele ya kotini. Basi tunajua kwamba yenye inaleta shida kila siku wakati wa Pokot na wa Turkana na wa Karamoja na wa wenzetu wenye wako pale ng'ambo ile inaitwa Sebei, ni mambo ya nini ng'ombe, mambo ya nyasi na maji. Basi hiyo tu ndio kitu ambaye inatuletea shida kila siku, mambo tu ya ng'ombe. Wakati ng'ombe inaenda kukunywa maji mahali ama inaenda kukula mahali maji ama nyasi ambaye watu wanahama kilomita karibu 50 kwenda mbele, wanakutana penye maji iko na nyasi iko. Basi hiyo tu ni kitu moja ambaye imetuletea sisi shida nchi zote, Wapokot, Wakaramoja na Waturkana. Basi ukitazama hapa ama kutembea kwa barabara yote hakuna shida, ni shida tu ni ya ng'ombe peke yake. Ukiona hata wakisema saizi tukitembea saizi hii nyumba yenye tunalala hapo na pale hakuna shida, lakini tukienda malishoni penye Wapokot na Wakaramoja na Waturkana, wakati unajua Wapokot zamani na Wakaramoja na Turkana wakikutana mtoni wanapikana mwereka, wanapikana ati sijui nini hiyo ya kumwerekana tu, lakini kuna kitu kimoja ambaye ilikuja katikati ambaye ni silaha ambaye hatujui penye inatokezea. Kama kuna silaha ya serikali na kuna silaha yenye ya raia, sijui inatokezea upande gani, sehemu za mpakani. Ukiangalia sehemu za mpaka au huko Sudan, ukitokezea Samburu huko mbele nyuma huko Somalia, tunaona hiyo ndio silaha ambayo inatokezea inakuja katikati ama nchi kijijini. Basi kama ingekuwa na serikali ambayo ingekuwa mpakani ambayo inatulinda kabisa, mpaka kuna vitu ambayo inaweka ama marathon ya kuangalia juu na chini, hiyo naye ingekuwa afadhali akae mpakani ili si ichunguwe, kwa maana Wapokot na Waturkana wakisema sasa wengine wako na silaha, wengine wao hawana silaha, wengine wanachukuliwa silaha, wengine hawachukuliwi, yenye wameenda kutolewa sijui malikani. Hiyo naye serikali ingetufaa angalia sana, kwa maana sisi tumeumia tu kwa mambo ya nyasi na mambo ya maji, kwa mambo ya malisho ng'ombe tu peke yake. Nafaa serikali ya Kenya siku hizi ikue na amani, hata sisi wote tuko na amani, watembelee sisi Wapokot na Waturkana ili tuone wakina nani wanaletanga shida kwa hii mambo ya malishoni. Asanteni, Mungu awabariki. Asante sana.
Kwa majina mimi naitwa John Loktela. Mimi ni Mturkana kutoka maeneo ya Nakuru na ni mkaaji wa hapa Nakuru. Jambo ambalo limetuleta hapa kwa leo ni kusikia kwamba kuna viongozi wetu ambao wamekuja kuhojiwa mahali hapa kutoka Turkana County, gavana wetu na viongozi wale wengine ma MPs wako hapa. Hivyo kwa leo tumekuja kusema na kukanusha hayo ambao wanazingiziwa, kwa sababu wale watu ambao wanatuchokoza sisi kama jamii ya Waturkana ni Mapokot. Kwa nini Pokot wasiende kwao wakapiganie kwao na sisi tukae kwetu? Kwa nini wanakuja kutupiga sisi tukae kwetu? Namba 2, mambo ya kufunga njia hiyo tunakashifu sana. Maana sisi Waturkana tuko na shida kwa sababu tukitoka Turkana lazima tupitie Pokot tuje maeneo kama haya, tuje Nakuru ama Nairobi. Lakini iwapo kutakuwa na watu kama hawa ambao wanafungia watu njia, serikali iko wapi? Kwa sababu sisi tunaona kwa upande mwingine kama serikali ndio inachangia hii mambo. Kwa mfano, Pokot ni askari. Kama basi Pokot ni maaskari, kwa nini tuwe na jeshi? Si afadhali tukose jeshi tuajiri Pokot? Hiyo ndio kitu ya muhimu tunataka kusema. Na kama serikali imeshindwa, kwa sababu kwa upande mwingine tunaona kwamba hii serikali kutoka juu ni kama inajua hii mambo. Kwani Ruto ako wapi? Ruto ako wapi? Wapo watu kama wanaweza kufanya vitu kama hiyo. Na sasa ile kitu tumebaki kusema ni kwamba sisi tumeogopa Wapokot kwa muda mrefu. Na sasa sisi tunakubaliana kama jamii, sasa tunataka kujua kama Pokot inaweza piga Marakwet, ipige Samburu na ipige Turkana na wale wengine, kwani hao ni akina nani? Silaha hii wanaitumia ni ya kutoka nchi gani? That is ndio tunataka kujua kama wako na silaha zaidi ya yale makabila mengine.
Kwa vile kitu tunasema tunataka hii mambo ya Pokot ikome. Kama serikali haiwezi, itupee nafasi tupambane na Pokot. Hiyo ndio mimi nataka tu kusema, na sitaki kuongea mambo mengi kwa sababu tunashindwa. Hii ni kwa nini serikali inatujeshi inatumwa kule, inaenda kujenga mashule. Unajenga mashule na watu wanakufa. Saa hii Waturkana wameoa wengi. Hata tumesema kuna haja gani ya mama Waturkana kuzaa watoto tena? Ni afadhali tukae wakae kuliko kuzaa watoto ambao wanauawa. Hiyo ndio kitu tunataka tuambie serikali. Kwa hivyo sisi tumekasirika na hatutaki mchezo tena. Tutaamua sasa vile Pokot wanataka. Asanteni na Mungu awabariki.
Wote wa jamaa wa jamii yangu wote watakuwa na habari yenu. Tunakuja hapa kushangilia mpaka zetu ambaye anataka nyakuliwa. Kwani sisi tunanyang'anywa nini mpaka yetu? Kwani sisi ni wanawake? Nani anaweza kubali mtu kuja kulala kwa nyumba yake na wewe uende ulale nje? Hakuna. Tunataka kitu inaitwa amani kwa majirani zetu wa Samburu, wa Pokot pamoja na Wachamus, Marakwet, Tugen, kwa sababu sisi ni watu wa Rift Valley, tunataka na tuwe na amani. Sasa hii kuzunguka Kenya mzima ni Rift Valley tu ndio mali kinaoza. Kwenda sehemu fulani hata biashara hakuna. Ikiwa na mahali ambaye kabila moja ndio anasema ngoja nikae hapa. Ikiwa kabila utapata maendeleo. Kila mwezi, kila mwaka mashule inabomolewa, wapo watu wanatoroka na sasa hata kwa sehemu ya Marakwet, Turkana, baada ya Zau, baada ya Lokori, Kapero, ni mahali ambayo mahali zingine msituni ambayo iko na rasilimali ambaye ingekuwa mwananchi wa Kenya saa ile wadogo kama vijana saa hii hapa wanasimama. Wanategemea kama ni kulima walime. Sisemi ati bande moja, mtu saa hii anachangilia maneno ya pita ng'ombe ni mjinga mwisho. Kwa sababu ya nini? Kama upeleke mtoto shule, upeleke mtoto shule, unapeleka kwa ng'ombe, kazi yako ni nini? Kazi yako ni nini? Ati anapeleka ng'ombe, alete ng'ombe. Hiyo ng'ombe kesho ikikuja hata itachamuliwa ama itamalizwa na njaa. Utakuwa tu kila siku iko nyuma. Kwa sababu kile kitu ya amani, ya maana. Waturkana na Pokot, serikali mwenyewe aangilie katikati yao. Kila mtu aonyeshe mpaka yake mali ya thamani. Mimi mwenyewe ni mzaliwa Silale Kapedo, ambaye ninajua mali hata wakati nilizaliwa, ninajua mpaka Turkana na Pokot. Hata saa hii nikiitwa, ninajua mahali ambayo Pokot walikuwa wanaishi, ni mahali ambayo Wasamburu wanaishi, Waturkana mahali wanapoishi. Hakuna mahali inasemekana saa hii kama sehemu kama na Nadome, Murua Kiring, Murua Ngola, wapi Chosa, Wapokot wanasema ni area yao. Ni kwetu. Mara kina Lochwa kwa sababu na kina Lokboro, Silale ni kwetu. Hakuna kusema mtu ati akuja achangilie achukue mali zako na yeye aishi hapo. Na wewe utapeleka watoto yako wapi? Tukae kama vile tunakaa hapa Nakuru. Sisi Nakuru hapa tunakaa jamii mingi ambaye hakuna hesabu. Kenya karibu 47 ni kaunti yote iko hapa Nakuru na tunakaa na amani. Kwa nini hata huko watu hawezi kaa na amani? Kwenda saa hii sehemu za Pokot, Turkana huko Kapedo, Lomeo, nini hapa anaitwa Chamalikot, ni mali utakuta kabila moja ndio anakaa kwa hiyo town. Na hiyo town hakuna maendeleo, itakuwa na maendeleo. Wacha niwaulize, kiwa hata nyinyi wako Kikuyu hapa ama waka nini? Uko kaa town moja kwa kabila moja, mtaendelea? Si hiyo area tu inaendelea nyuma. Mtoto akimaliza shule unaambia aende iba ng'ombe, mtoto anauliwa. Kabla mtoto aende university, mtoto ajienda college inakufa. Mtoto akifunga shule kama ya primary, watoto wanaenda kuiba ng'ombe, watu wanauliwa. Mimi siwezi furahia ati Wasamburu awawe, Pokot awawe ama Turkana. Tunataka iwe na amani jamii hiyo tatu. Hii barabara ya Kabera saa hii mwisho amani ni hapa Marigat. Hata nyinyi mnajua wengi wao. Lakini kuanzia nini Kamisamaki mpaka huko mbele mpaka ukutane na Sudan na Ethiopia, bado ni mahali ambapo hata huwezi enda hatua moja unakula risasi. Kwani risasi inatoka wapi? Hata askari saa hii kutembea hapo huwezi kukuta mahali askari saa yote anabeba bunduki. Kwa hivyo sina mengi, nasema kama serikali anasikia penye tunaongea, afanye hivyo, ajenge makituo ya polisi huko. Saa hii hata unaona sisi wa Kenya wengine maaskari anapelekwa nchi zingine huko huko, na sisi wa Kenya hapa tunabaki tunakufa. Unasikia wengine anapelekwa wapi wapi, kwani hapa na sisi wenyewe bado tunakufa. Ni kitu ya maana, si ni mbaya sana. Tuulinde kwako kwanza kabla hujaenda kutengeneza ya nje. Tengeneza nyumba yako kwanza ing'are, ndio kwenda kuchokora nyumba mwingine yako ni mzuri. Ni yangu na hayo, na Mungu awabariki.
Jina naitwa Paul Logos. Ninatoka sehemu ya Turkana, sehemu ya Lodwar. Mimi ni mkaaji huko na ni mwana Kenya. Ninaomba sehemu ya Samburu kuna wachungaji wanasema wanajua Mungu. Sehemu ya Marakwet wanasema kuna watu wa Mungu wanajua Mungu. Wapokoti wanasema kuna wachungaji wanajua Mungu. Waturkana wanasema wanajua Mungu. Au hao watu wote wanasema wanajua Mungu, kila Sunday wanaenda kanisani na watu wanauawa. Alishababu gani tunatafuta kama si hawa? Ninauliza serikali yetu, Rais Mheshimiwa Ruto, Angalie hii Alshababu anamaliza watu. Hii ni Alshababu, usitafute Alshababu nje. Sasa hii ni Alshababu iko ndani ya nyumba. Sasa mimi kama ninauliwa, rais anapata kura gani? Anasimamia nani? MP yangu anasimamia nani? Bunge yangu anasimamia nani? Kama watu wote nauliwa, watoto wa shule naenda na chomwa, na kina nani atakuwa kiongozi ya kesho? Kiongozi ya kesho na kina nani? Au kwa mtu mmoja inahangaisha nchi mzima? Serikali iko wapi? Na maanisha hii kitu yote serikali inajua, kwa sababu askari ikitumwa inauliwa. Asua mimi ninalia, kuna kasini yangu alikuwa mwana Jeshu aliuliwa na Pokoti kwa sababu kupeleka mapepa ya mitihani bure bure tu, hakuwa na ng'ombe. Si hiyo ni uchungu mzima eh? Familia hiyo alibaki hivyo, hakuna hata msaada serikali inapatia. Na serikali inasema analinda nchi, inalinda watu gani? Naomba jameni, wakubwa wa Pokoti iko hapa, wakubwa wa Turkana iko hapa, wakubwa wa Samburu iko hapa, wakubwa wote iko hapa. Tafadhali, tafadhali, ninaomba tutafute amani kwanza kwenu, mtoa amani kwenu. Nyinyi ndio mnagonganisha, nyinyi ndio mnagonganisha, nyinyi ndio mnafasili wezi, mnaenda mnafahamia wenzao. Hiyo kitu hatuwezi kubali tafadhali. Tunaisha, tukiisha tutaenda wapi? Watu ndio wanasaliwa, watoto yetu watatoka huko Lodwar kutafuta business pande hii, kutafuta biashara yao pande hii. Wakikuyu wenzetu watapeleka business pande ile, unauliwa. Why? Serikali iko wapi? Polisi inauliwa, jeshi inauliwa. Na zamani enzi ya Moi ninakumbuka hata jacket peke yake ikupotea ya serikali. Wane hawa haiwezi isha kabla haijapatikana. Lakini saa hii serikali sio kama watu, polisi sio kama mtu. Why? Si ni binadamu amesaliwa kama ule mwingine. Jameni, ninaomba Rais Ruto angalie hiyo jambo, angalie hii Alshababu amalize, kwa sababu mpaka yetu kona yote ya Kenya ine, angalie hii bunduki inatoka wapi. Watu Turkana akipamiwa inaenda inachukuliwa mali yao, serikali haongei. Lakini Wapokoti ikichukulia yao tu hata kidogo hivi, serikali inamwaga huko yote. Why? Si ni uchungu kwa kila mahali. Pokoti ni wadugu zetu, hata mbeleni hapo tulikuta wamekuwa na waona na Waturkana. Saa hii ni hatari. Jameni, ninaomba rais yetu, yeye ndiye ako na power, atengeneze hii maneno. Pokot akalishe chini wakubwa yao, chifu iko pale, anajua sheria, anajua ile mwizi iko mahali pale, anaibia mtu. Ni kuniibia, kesho utakuja kuiba nini? Umeniua, utakuja kuiba nini? Lakini maneno ya mchanga, tafadhali kila mtu aangalie mpaka yake. Usikuje kusema hii miti nimepanda hapa ati ni yako. Jameni, ninaomba amani, ninaomba amani kwa wakubwa, aianze kwa wakubwa. Nabo amani inaanza kwa nyumba, baba na mama, amani naye inatoka kwa watoto. Lakini kama amani hakuna kwa baba na mama, hakuna amani kwa watoto. Tafadhali naomba serikali, rais yetu Ruto, ninaomba uangalie hii maneno, akalisha hao wakubwa yote pande zote mbili, akalishe chini, wawache kupigana. Tafadhali awache kupigana, tukae na amani. Tunaomba amani. Angalia vile tuko hapa Nakuru, sura yote iko hapa. Huwezi sema huyu ni Pokoti, huwezi sema huyu ni Samburu. Tuko hapa kama jamii moja, jamii moja wana Kenya. Tafadhali Pokoti wa ndugu zetu, wacheni maneno ya kuona, wacha tufanye maendeleo. Nikuje kwenu nilete ng'ombe yangu niuze pale, wewe ufaidike na mimi nifaidike. Wewe ukuje kwetu pale ulete chakula, najua huko chakula ikipatikana, ikikosekana ni shida. Kwa hivyo ni hayo. Mungu amani abariki na watende mema. Asanteni.
Kwa jina langu naitwa Fred Kilebeyo, nimetoka sehemu za Rongai. Mimi ni mtoto yatima, wazazi yangu yote walikufa, na tumetoka pande naitwa Kangolio, pande naitwa Napetom, Kangolio pande ya Lomelo, na tumekuwa na shida sana sana katika jamii yetu ya Turkana. Kama mimi kwanza, wazazi wangu wote waliishia huko, nikakuja nikakimbilia hapa Nakuru. Kwa hivyo tumekuja leo yani kushuhudia viongozi wa Turkana wanaletwa katika sehemu hii kuhojiwa, na ilhali Pokot wanaua Turkana katika sehemu yao na hatuendi huko. Nataka kuuliza, kuomba Rais Mheshimiwa Ruto atusaidie, asanye hii gavana zote za Baringo, Turkana, Samburu, Pokot West na waleta hawa wafungie hawa kwa hii zingira ya State House hapa Nakuru.
Aulize hawa ile shida gani iko huko. Ikiwa askari ambaye analinda usalama ya watu wanauliwa, alafu nani atalinda watu? Sisi tunaomba hivi, ukifanya utafiti enyu kama waandishi habari, mkienda kuanzia hapa Nakuru, ukifika Marigat, Waturkana wanangojea gari, ni kama kuongojea ndege ya kuenda London, na mtu anaenda London anakuja anashuka huko na anakuja anakuta Mturkana ule hajafika kwao pande ya Kapedo, Lomelo, kwa sababu usalama hakuna kwa barabara. Alafu kuna mabasi tumewekewa huko ati Waturkana nasindikishwa kutoka Marigat kwenda mpaka kwao. Kwani hiyo ni Kenya gani? Tutasema tuko huru, ni kuonesha kwamba Turkana si Kenya. Kwa hivyo ukienda katika sehemu ya Turkana, Waturkana wamewekwa kwa kambi, wote ile refugees ambayo iko katika Kakuma. Turkana amewekwa katika kambi ya refugees. Kapedo ni kama refugees hawezi toka. Lomelo wamejengewa refugees kama kawasitoke. Kamuge imewekwa waya fence ati ya kwamba watu wanakaa ndani. Hiyo ni nchi gani? Alafu natuambia tu wakimbizi iko katika area ya nini? Tunaomba Mheshimiwa Ruto akamata viongozi. Sisi tunapenda amani na tunapenda amani na amani, amani. Mimi ni Mkristo na Yesu alisema kwamba amani yangu nawaachieni, sio kama ulimwengu utoavyo. Lakini Ruto ajaribu alete watu State House, aulishe shida ni nini. Hiyo ni yangu.